Tuanze kujifunza kuhusiana na utakaso. Na masomo haya yanatoka katika kitabu changu cha kwanza kinaitwa Nguzo Saba za Wokovu. Ni moja ya vitabu vyenye nguvu sana sana. Sasa hem tuangalie kwanza utakaso ni kitu gani? Utakaso ni kitu gani? Utakaso ni mchakato, ni mchakato unaoendelea kwenye maisha, ni mchakato endelevu ambao katika huo Mkristo anafanywa kuwa mtakatifu. Mchakato huu huwafanya waamini kuwa watakatifu kupitia kazi ya Roho Mtakatifu. Yaani huu mchakato, anaye operate mtambo wa utakaso ni Roho Mtakatifu, ndio operator. Hii ina maana inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika kufikia lengo la kutakaswa na kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo utaufikia mchakato wa utakaso kwa kukubali kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Na Biblia inatutaka tutakaswe. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ina maana kama hutapitia katika kipengele na mchakato wa utakaso, utakuwa ni mtu unayeishi maisha ya wokovu yenye lawama, yenye lawama, na utakosa sifa. Ndio sababu anasema ni lazima mtakaswe. Mtakaswe nafsi zenu, roho zenu na miili yenu, halafu mtunzwe, muhifadhiwe, msiwe na lawama siku Yesu anarudi. Kuna maisha ambayo yanaweza kuwa yanaendelea kwenye maisha yako, yanatunza rekodi ya lawama ambayo itakuzuia siku ya unyakuo. Na hili ndiyo kusudi la utakaso, kukufanya usiwe na lawama, usiwe na hatia, usiwe na mawaa, usiwe na makunyanzi. Na ngoja niwaeleze, unajua wokovu sio jambo rahisi, na watu wanaoweza kuishi maisha halisi ya wokovu sio wengi. Kwa hiyo tusitishwe na imani potofu zinazobeba na kusomba mafuriko ya watu. Mungu hataki quantity, anataka quality. Piga kelele, sema amen, haleluya. Kwa hiyo Mungu anatafuta quality, hatishwi na wingi wa watu. Ndio sababu wana wa Israeli waliposhindwa kutembea katika vigezo na sifa zake, aliwaua wote, akaenda na kizazi kingine. Katika idadi yote ya watu waliotoka Misri, waliofanikiwa kufuzu vigezo vya Mungu walikuwa ni watu wawili. Kwa hiyo usije ukababaishwa na mafuriko ya watu ukafikiri Mungu anatishwa na wingi wa mkutano wa watu. Hatishwi. Na ndiyo sababu ni lazima uzingatie utakatifu. Na ili uwe mtakatifu ni lazima ukubali kupitia mchakato wa utakaso. Na utakaso sio kitu kinachofanyika siku moja, ni kitu kinachotakiwa kuendelea maisha yako yote mpaka siku Yesu anarudi. Kwa hiyo huwezi kufika mahali ukasema mimi nimeshakwenda kanisani sana, inatosha. Ni sawasawa na jinsi ambavyo tunaoga kila siku. Sasa tuangalie nini maana ya kutakaswa. Hiyo maana tuliyoangalia juu ilikuwa ni maana ya utakaso. Hii ni maana ya kutakaswa. Kutakaswa ni nini? Kutakaswa ni kufanywa mtakatifu. Kufanywa mtakatifu, sio kujifanya mtakatifu. Lazima utofautishe hayo maneno mawili. Unapojifanya mtakatifu, manake wewe ni mnafiki. Mnafiki ndio huwa anajifanya, anajaribu kuigiza sura ya uongo. Kwa hiyo sisi hatujifanyi watakatifu, tunafanywa watakatifu. Piga kelele, sema nafanywa mtakatifu. Sasa utafanywa mtakatifu Kama tu utakubali vigezo na masharti ya utakaso. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 36 tuliona kwamba kazi ya kutakasa na kusafisha ni kazi ya Mungu mwenyewe. Ndio amesema nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Lakini maana ya kutakaswa, maana ya pili ni kuwekwa huru mbali na dhambi. Kuwekwa huru mbali na dhambi. Maana ya pili, unakaa mbali na dhambi. Mtu aliyetakaswa ametengwa na dhambi, hana ushirika na dhambi tena, hana urafiki na dhambi tena. Pale ambapo moyo wako unapigania dhambi, unatetea dhambi, elewa wewe ni mtu ambaye uko nje ya mtambo wa utakaso. Biblia inasema apate kujitengenezea kanisa takatifu. Kwa hiyo tuko kiwandani, tunatengenezwa. Mojawapo ya kazi ambayo Roho Mtakatifu anaifanya ni kuhakikisha kwamba anakuseparate wewe, anatenga tabia zisizofaa na tabia zilizo njema ndani yako. Haleluya. Sasa hivi kuna viwanda vingi, kwa mfano viko viwanda vinavyoweza kuongeza thamani. Kwa mfano kiwanda cha mchele, watu wanavuna mchele, kabla ya mchele unaitwa nini? Mpunga. Unavunwa mpunga, saa nyingine unakuwa na mawe, unakuwa na nini, lakini ziko mashine. Ule mpunga unapoingizwa kwenye mashine, ile mashine inatenganisha pumba, inaweka pembeni, inatenganisha mchanga, inaweka pembeni, inatenganisha chenga, inaweka pembeni, inatenga madaraja ya mchele, daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, chenga na pumba. Sasa utakaso ni mchakato wa aina huo, aina hiyo samahani. Lazima utengwe mbali na dhambi, na ukikubali utaona kabisa ndani ya moyo wako dhambi inakosa ushirikiano. Na tumemwomba Mungu sana leo, mimi pamoja na ninyi wana Sayuni, Roho Mtakatifu atufunike, atupitishe kwenye mchakato wa utakaso, ili tusibabaishwe na imani hizi zinazoinuka inuka na kuzoa wengi. Na msiyasahau maneno ya Bwana na Mwokozi Yesu. Alisema moja ya saini ya siku za mwisho watainuka manabii wa uongo ambao watatoa ishara kwa lengo la kupotosha hata yamkini ya wale walio wateule. Maana ya tatu, kutakaswa ni kusafishwa. Maana ya nne, kutakaswa ni kufanywa anayekubalika na au kufaa kwa kazi njema. Unaweza kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21 pale Biblia inasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kuna watu wanaweza kuwa wanasema haiwezekani kuwa mtakatifu duniani, lakini maandiko yanathibitisha, yanatoa ushahidi mkubwa kabisa hapa kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Kwa hiyo maana yake huu ni ushahidi. Hii ni evidence kwamba tunaweza kuwa watakatifu duniani. Kama wewe umeshindwa kuwa mtakatifu, sema mimi nimeshindwa kuwa mtakatifu. Usiseme hakuna watakatifu duniani. Sema amen. Kwa sababu kuna watu hapa ni watakatifu. Kuna watu hapa ni watakatifu. Tuangalie sababu tatu zinazofanya tuweze kutakaswa. Sababu ya kwanza kabisa ni kwa kuwa tumekirimiwa uweza wa uungu. Uweza wa uungu. Petro wa pili 1:13
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia. Uweza wa uungu huu tunaupataje? Tunaupata ndani yake Roho Mtakatifu. Ndiyo mahali ambapo kumesheheni kila aina ya vifaa vya kutusaidia sisi kuwa Watakatifu. Na hii ndio sababu unapaswa kupambana kuhakikisha kwamba maisha yako yanashikamana na Roho Mtakatifu. Yanashikamana na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndio amebeba vifaa vyote. Ndio maana Biblia inasema msimzimishe Roho, msimuhuzunishe kwa tabia, kwa mienendo, maana yeye ndiye aliyebeba package yote ya UTAKASO. Na ndio maana mchana wa leo kila mmoja atajimimina kutafuta uwepo wa Roho Mtakatifu. Yaani mimi mwenyewe kuna mambo nahitaji kuyafanya kabla Yesu hajarudi. Nitawezaje kuyafanya kama sina Roho Mtakatifu? Kuna vilema wananisubiri nikawainue watembee. Kuna vipofu wanatakiwa kufunguliwa macho. Kuna viziwi wanatakiwa wasikie. Kuna waliolala mauti wanatakiwa wainuke tena. Hivi unafikiri Mungu amekuokoa alafu unaishi hivyo kama unavyoishi tu hivi? Hivi kweli ndio, yani hivi hivi tu. Hivi ndio kitu kweli kilimfanya Yesu akafa kabisa. Kuja tu ibadani Jumapili na kurudi nyumbani na kuja tena Jumatano. Kweli ni hiyo tu. Kuna kazi ambazo bado hujazijua. Sasa ukimpata Roho Mtakatifu vizuri, Biblia inasema yeye atakufunulia hata kwa habari ya mambo yajayo. Sio tu mambo yajayo kwa habari ya kurudi kwa Yesu, mambo ambayo unatakiwa kuyafanya kesho, kesho kutwa, kesho kutwa yake utakuwaje. Sio unaishiishi tu hivi. Ndio maana watu wengi wanadumaa sana kwa kukosa revelation. Mojawapo ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu huwa anaachilia kwenye maisha ya watu ni maarifa ya ufunuo, revelation knowledge. Inaitwa epignosis. Maarifa, na haya ndio yanayompa mlokole jeuri. Unamwekea panga, kataa Yesu sio Bwana. Anakucheka, nikatae Yesu sio Bwana. Yale maarifa alionayo ndio yanampa jeuri. Sasa hizi tuna walokole waoga waoga tu. Akiambiwa hapa hamna kazi na ulokole wako, kama unajifanya unaendaenda kanisani hakuna kazi. Unataka kuendelea na kazi, achana na biashara za ibada. Anasema sawa bosi. Hana maarifa ya ufunuo. Yaani ufunuo ndio unaokupa nguvu ya kukubali, na kifo kinashindwa mbele ya ufunuo. Biblia inasema Stefano akapiga magoti, alafu akasema naona mbingu zimefunguka, alafu mwana wa Adamu amesimama, yuko tayari kunipokea. Mahali napoona nako kwenda ni pazuri sana. Alafu akawacheka tu wale watu, akasema Baba wasamehe. Sasa kuna watu mna kinyongo sana, huwezi kusamehe kabisa. Kwa nini unashindwa kusamehe? Huna ufunuo. Kwa sababu revelation knowledge ndio inayokupa uwezo wa kusamehe hata kama umeumizwa. Bila ufunuo kuna faida gani katika kusamehe? Huwezi kusamehe. Kwa hiyo sisi ni watu tunatakiwa tutembee kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, sio kwa kukariri maandiko peke yake. Kwa sababu maandiko yanaweza ukayakariri na yakakupotosha kama huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema jambo la kwanza ambalo linatupa uhakika kwamba lazima tutakaswe ni ule uweza wa kiungu ambao Roho Mtakatifu ameubeba kwa ajili ya UTAKASO. Jambo la pili, tumetengwa kabisa. Sisi ni watu tuliotengwa na kufanywa wa Mungu peke yake. Maandiko yanaonyesha katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26 pale. Lakini vile vile jambo lingine linalotupa uhakika wa kutakaswa ni pale tunapojitoa katika utumishi mbalimbali nyumbani mwa Mungu. Kwa hiyo tunapojitoa katika utumishi mbalimbali nyumbani mwa Mungu, hapo tunakuwa tunatakaswa. Biblia inasema, nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki ili mpate kutakaswa. Unaona? Kumbe tunapojitoa nyumbani mwa Bwana, tunapotoa miili yetu kutumika, tunapofanya hivyo tunatakaswa. Sema amen. Kwa hiyo usimdharau mtu ambaye kwa mfano hao akina Ngosha wanajenga au kanisani, kama tu wanajenga bila malalamiko, bila manunguniko, yani wana credit kubwa sana ya kutakaswa. Kwa sababu vitu vya kimungu navyo jamani, Ni very sensitive, kwa sababu si tu swala la kufanya. Mungu anaangalia kitu kinaitwa motive behind. Unafanya ukiwa na nia gani ndani? Kwa sababu unaweza ukawa unafanya lakini pembeni unalalamika lalamika, unalalamika lalamika tu, huwezi kukutana na neema ya utakaso. Unatoa michango lakini moyoni, je, unatoa kwa moyo? Moyo safi, moyo mweupe? Unakirimu kwa moyo mweupe? Kwa sababu kadiri unavyofanya kwa moyo mweupe ndivyo unavyojiongezea credit za kutakaswa. Ukitoa huku unalalamika, sadaka yako ni kama umeitupa tu. Itatusaidia sisi kuendeleza kazi ya Mungu, lakini wewe utapata hasara. Kwa hiyo mambo haya lazima tuyafanye kwa uangalifu sana. Lakini vile vile kadiri tunavyotii ndivyo tunavyopata credit ya kutakaswa. Kadiri tunavyotii neno, tunavyotii watumishi wa Mungu, hapo ndipo unatakaswa. Na ukitaka kujua kumfahamu mtu ambaye ana dalili ya kukataa utakaso ni kutokutii. Mtu asiyetii maelekezo, unaelewa kabisa huyu ameondoka kwenye mfumo wa utakaso. Na mojawapo ya dhambi itakayopeleka watu wengi jehanamu ni kiburi. Emsema kiburi. Kiburi kinaweza kukaa kwa maskini, kinaweza kukaa kwa tajiri, kinaweza kukaa kwa mtu asiye na elimu, mjinga kabisa akawa na kiburi. Na dalili nzuri sana ya kutambua una kiburi ni kushindana. Unapopenda mashindano, jambo dogo tu mtu unataka kulishindania, unataka kucriticize kila kitu. Mimi nilipokuwa chuo, sikumbuki ilikuwa ni kozi gani, lakini ninamnukuu mwalimu alisema, in every criticism there is a point to be learned. Yaani katika kila kukosolewa kuna jambo la kujifunza. Hata kama watu wanakukriticize vibaya, kuna kitu cha kujifunza. Sasa kuna watu wanapokosolewa anarudi nyuma, manake huyu ana kiburi. Yaani unapokosolewa pa ukajitenga na waliokukosoa, manake una kiburi. Angalia andiko hili hapa, yaani kadri unavyotii ndivyo unavyotakaswa. Angalia katika kitabu kile cha Petro wa kwanza 1:2.
Na neno la Mungu linasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu.
Ishara muhimu ya mtu aliyetakaswa ni kiwango chake cha utii. Anasema kama jinsi ambavyo mlitanguliwa kupendwa mkatakaswa na Roho hata mkapata kutii. Ina maana mtu anaposhindwa kupata kutii ana tatizo katika utakaso. Yesu Kristo ndio kielelezo chetu, alitii. Tena sio kutii tu kawaida kawaida, alitii mpaka mauti ya msalaba. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Sasa tuangalie mawakala wa utakaso. Mawakala wa utakaso. Mungu anapotaka wewe utakaswe, huku duniani kuna mawakala aliyowaweka ili wakusaidie kutakaswa. Kwa mfano, wafanyabiashara wenye maduka madogo madogo hapa hawawezi kwenda kununua soda kwenye kiwanda cha Bonite, ila wananunua kwa mawakala ambao wao wanachukua bidhaa nyingi kiwandani na kuzisambaza kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa wewe unapotaka kutakaswa, usipande ngazi kwenda mbinguni kununua vifaa vya utakaso. Mungu ameweka mawakala wa utakaso wako hapa, nitakuonyesha. Sema amen, haleluya. Wakala wa kwanza wa utakaso anaitwa damu ya Yesu. Unaweza kusoma katika kitabu kile cha Waebrania 9:14, Biblia inasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, atawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Yaani Mungu anataka aabudiwe na watu waliotakaswa.
Waliotakaswa na damu ya Yesu, ambayo dhamiri zao hazina matendo mafu, matendo yaliyokufa, matendo kibudu. Mungu hataki matendo kibudu, anataka watu waliotakaswa ambao dhamiri zao ni dhamiri njema, wainue mikono iliyotakata mbele za kiti cha enzi cha Jehova. Usiposema amen, una matatizo. Piga kelele, sema amen, haleluya. Ndio maana Biblia inasema damu ya Yesu itawatakasa dhamiri zenu, msiwe na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mungu aliye hai anaabudiwa na watu walio na dhamiri safi, dhamiri njema, dhamiri zilizotakata, wanaoinua mikono iliyotakata mbele za uso wa Kristo Yesu. Kwa sababu njia hii tangu zamani ni nyembamba, lakini manabii wa uongo wameipanua ili kila mtu apite hapo, na ukidanganyika ukapita, umeisha. Vitu vya kimungu sio vitu rahisi, sio vitu rahisi. Kwa hiyo ni lazima dhamiri yako itakaswe. Kwa hiyo leo mchana utakuwa na nafasi ya kila mmoja kumimina moyo wake, kumwambia Roho Mtakatifu ni takase. Asante unayesema amen, turudie kwa pamoja wote, amen. Kwa hiyo huyo ndio wakala wa kwanza, na unapokubali kuiapply damu ya Yesu kwa imani, utapata bonus inayoitwa kufanywa mfalme na kuhani. Si tu kwamba damu ya Yesu inatakasa, lakini inatoa bonus. Bonus ya kukufanya mfalme na kuhani kwa Mungu wetu, ili ufanye kazi ya ukuhani, uwalete wengine ambao bado wako dhambini, uwapatanishe na Mungu wao, kwa sababu kazi ya ukuhani ni kazi ya upatanisho. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 5 hadi wa 6 tutasoma. Lakini wakala wa pili ni neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 17:16, emsoma hayo maneno hapo.
Yohana 17:16, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Utakaswe kwa ile kweli, neno la Mungu ndiyo kweli. Sasa neno la Mungu lipo kwenye Biblia yako, lakini vile vile neno la Mungu ni hili linalohubiriwa siku zote. Linahubiriwa Jumapili, linahubiriwa Jumatano, linahubiriwa Ijumaa, linahubiriwa Jumatatu kwa vijana, linahubiriwa Jumanne kwa wamama, linahubiriwa hata kwenye kwaya wakati mwingine, linahubiriwa kila sehemu. Hilo ni neno la Mungu. Kadiri unavyolikubali, unavyolitii, unavyolipokea, unavyolikumbatia, na kadiri unavyogundua ukweli katika neno la Mungu, ndivyo unavyotakaswa. Hauwezi kuwa huru zaidi ya unavyofahamu. Hauwezi kuwa huru zaidi ya unavyofahamu. Uelewa wako juu ya neno la Mungu ndio uhuru wako, ndio utakaso wako. Kwa sababu gani unapaswa kulielewa neno la Mungu? Kwa sababu shetani pia anafunga watu kupitia ujinga. Biblia inasema kwa sababu ya ujinga uliomo mioyoni mwao wakatiwa giza. Kwa hiyo kazi ya neno la Mungu unapolisoma linaachilia nuru kwenye moyo wako, alafu ule ujinga unatoweka. Kwa hiyo soma neno la Mungu kwa bidii. Shetani atapambana sana kuzuia watu wasisome Biblia. Na hii ni kwa sababu pia watu wamesahau kwamba hawataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na hili neno hili lililoandikwa hapa, unapaswa kulisoma tu, uwe unalielewa au ulielewe. Kazi ya kuelewa mwachie Roho Mtakatifu. Ngoja niwaeleze. Niangalia. Kuna mtu anasema, jamani, mbona mimi nikisoma Biblia sielewi mpaka nakata tamaa. Wewe unataka kuelewa vitu vyote, utavielewa siku moja. Wewe kazi yako ni kusoma. Soma. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kuja kukupa ufunuo katika kile ambacho umewahi kusoma. Kwa mfano, Biblia inasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawakumbusha yote.
Niliyowaambia. Atawakumbusha yote niliyowaambia. Hii ina maana hata kama yale ambayo Yesu aliyasema wakati wanafunzi wake wakiwa pamoja naye wameyasahau, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwakumbusha yote maadamu tu waliyasikia na hata hawakuyaelewa. Kuna mambo ambayo wanafunzi Yesu alizungumza nao hawakuyaelewa, walikuja kuyaelewa baada ya Yesu kufufuka na wale wanafunzi kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa mfano, alipokuwa anazungumza kwa habari ya kufufuka kwake hawakuelewa kabisa, lakini walikuwa wanasikiliza. Siku hiyo ilipofika wakati wa kuelewa, Roho Mtakatifu alilichukua lile neno ambalo walilisikia bila kulifanyaje, kulielewa. Kwa hiyo wewe soma hata kama uelewi, kuna siku Roho Mtakatifu atakufanya uelewe. Haleluya! Sema amen, haleluya. Pia sema ndipo akalikumbuka lile neno kwamba alisema siku ya tatu tena wakawa wanauliza huko wanaulizana wenyewe, huko kufufuka katika wafu ni kitu gani? Na wewe unasoma Biblia unasema, jamani, hii Biblia mbona mimi sielewi kabisa? Sawa, uelewi, soma tu. Soma tu. Soma tu. Soma tu. Madam unaposoma inaingia kwenye ubongo. Mojawapo ya kazi za ubongo ni kurekodi na kutunza chochote unachokisikia. Sasa unaposoma ni kama vile unasikia. Sawa eh? Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kwenda kufanya auto search kwenye ubongo wako, ni kitu gani ambacho uliwahi kukisoma. Anaona kuna neno uliwahi kulisoma japo kulielewa, analileta kwako. Kwa hiyo soma Biblia yako usiache. Soma Biblia yako usiache, punga mkono. Soma Biblia usiache. Soma Biblia yako kila siku, soma neno. Piga kelele, sema kusoma neno ni kila siku. Hata kama uelewi, mtikise, mwambie hata kama uelewi, soma tu. Hivi si kama mnaelewa huu ufunuo nao hapa. Yaani kuna mambo utayaelewa baadaye, ila unatakiwa kuyapitia saa hii. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukukumbusha kitu ambacho hukijui au hujawahi kukisikia. Kwa hiyo pia tuna watu ambao wana ufinyu wa maarifa, lakini vile vile Roho Mtakatifu anapata shida sana kuwatumia kwa sababu wana viwango vidogo vya akiba ya msamiati wa neno la Mungu kwenye maisha yao. Mkristo yeyote asiye na neno ndani ni sawa na mfanyabiashara wa duka asiye na bidhaa. Ana frame, ana mashelfu, mashelfu yameachama tu. Roho Mtakatifu anapokuja kuangalia angalau aone bidhaa mojawapo aitumie kukusaidia, empty. Mwambie mwenzako kama huna neno, huna tofauti na mfanyabiashara wa duka asiye na bidhaa. Yaani unapojaa neno ndani, yaani kama vile mfanyabiashara anavyoona haya duka mashelfu tu yameachama hivi, ndivyo ambavyo wewe Mkristo huna kitu ndani, kama kopo tu. Sasa unajua unapokuwa empty minded, maana unakuwa workshop ya shetani. Emsema nakataa. Soma neno. Huwezi kutakaswa kama huna juhudi ya kusoma Biblia. Ndio maana maandiko yanasema neno la Kristo na lijae kwa wingi. Yaani mpaka bidhaa zingine yani zikose nafasi huko moyoni, yani moyo ujae. Unajua kuna watu unajisikia tu kwenda kununua kwenye hilo duka, maana kwanza lenyewe linapendeza. Yaani moja ya vitu ambavyo Mungu alikuwa anashughulika na mimi ni kunipa juhudi ya kusoma Biblia.
Amen.
Sikuwa najua kwa nini nilikuwa napewa juhudi kiasi hicho. Kumbe Mungu alijua napaswa kuja kuwa mtumishi wa Mungu. Na unajua sio lazima uje kuwa mtumishi wa Mungu ndio uwe na juhudi ya kusoma, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu katika eneo lako, kwa sehemu yako. Unapokosa uwepo wa neno la Mungu ndani yako, lazima upae pale unapohitajika kutoa msaada kupitia neno lililoko ndani. Petro anamwambia yule kiwete, tulicho nacho ndicho tu kupacho. Wewe una nini? Una kitu gani?
Soma neno. Soma neno. Soma neno. Kamata neno. Tembea na neno. Ishi kwa neno. Haleluya. Imani potovu hivi hutazishinda kama huna neno. Wakala watatu, Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Thesalonike wa kwanza, unaweza ukasoma pale kama umefika 2:13.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli.
Mungu ametuchagua tangu mwanzo tupate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine wokovu ni baada ya kutakaswa. Anasema kutakaswa na Roho. Kwa hiyo anayefanya kazi ya utakaso ni Roho Mtakatifu kwa kutumia wale mawakala wawili na yeye mwenyewe akiwa wakala watatu, ila ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote za utakaso, akitumia kifaa kinaitwa damu ya Yesu. Sababu pia kuiamini damu ya Yesu bila Roho Mtakatifu nayo ni bure, huwezi kutakaswa. Kusoma maandiko na kuyashika mengi bila Roho Mtakatifu nayo ni ubatili. Kila kitu lazima kifanyike kwa Roho Mtakatifu. Na hii ndio sababu hitaji kuu la kanisa la siku za mwisho ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Jamani, mbona msemi amen? Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye wakala na yeye ndiye anayehusika. Sasa tutaangalia kipengele kinachosema uhusiano wa alama za Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake katika maisha ya muamini. Uhusiano wa alama za Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake katika maisha ya muamini. Unaposoma Biblia, Roho Mtakatifu ametajwa kwa alama mbalimbali. Kwa mfano, ametajwa kama alama ya upepo. Roho Mtakatifu anapotajwa au anapojidhihirisha katika kanisa la mitume lile la kwanza, kanisa la kwanza, hakujidhihirisha kwa njia ya upepo kama show. Biblia inasema kukaja ghafla kama uvumi wa upepo ukienda kasi, upepo wa nguvu ukienda kasi. Upepo huu ambao ulikuja na ule uwepo wa Roho Mtakatifu haukuwa kitisho. Sababu Biblia inasema watu waliokuwa pembezoni walisikia kile kishindo, wakaja mbio kushangaa. Ile hakikuwa kitisho. Sema amen. Kitu cha kwanza pale Biblia, kwanza chorea mstari upepo wa nguvu. Chorea nguvu. Alafu chorea kasi. Hivi ni vitu ambavyo natakiwa kuvielewa sana. Nguvu alafu kasi. Kuna mashine nyingi zenye nguvu zinaendeshwa kwa upepo. Moja ya vitu vyenye nguvu duniani, upepo una power. Sema amen. Sema tena amen, haleluya. Lakini kasi, unaposoma Biblia inasema mara baada ya hii nguvu kushuka, wote walijaa Roho Mtakatifu. Alafu muda mfupi baada ya Roho Mtakatifu kushuka pale, tulianza kuona mabadiliko ya kanisa yakitokea kwa kasi ya ajabu. Kasi ya ajabu. Kasi ya ajabu, haleluya. Kasi ya ajabu. Watu 120 ndani ya muda usiopungua lisali moja waliongezeka wakawa kanisa la watu 3,000. 3,000. Hii ina maana Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye maisha yako, kila kitu lazima kiende kwa kasi ya kimungu. Nasema kasi ya kimungu, haleluya. Pokea kasi ya kimungu, haleluya. Ni jambo la kusikitisha sana, maisha yako yote uko vile vile, uko vile, hatuoni badiliko lolote. Tunasikia tu unasema ulijazwaga Roho Mtakatifu mdomoni, lakini yale mambo yanayoambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu yako wapi?
Yako wapi? Roho Mtakatifu anapokushukia kwa nguvu lazima tushuhudie kasi ya mabadiliko. Huwezi kuwa hivyo hivyo. Wangapi wanatamani kasi ya mabadiliko? Lazima ubadilike. Haiwezekani wewe uko hivi hivi tu miaka yote. Jinsi unavyofikiri kutabadilika. Jinsi unavyoona kutabadilika. Jinsi unavyoamini itabadilika. Kila kitu lazima kibadilike. Wangapi wanatamani badiliko? Na Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Na ndio maana hata siku moja Mungu huwezi kumzoea, kwa sababu ni mpya kila siku. Mtu aliyejaa maisha yamejaa Roho Mtakatifu, mtu ambaye maisha yake yamejaa Roho Mtakatifu, ana kitu kipya kila siku. Lazima kuwe na mambo mapya. Sio miaka nenda rudi huko vile vile. Ubadiliki. Sio Mungu huyu tunayemtumikia. Huyu ni Mungu wa mabadiliko. Hata kiwango cha mapato yako lazima kibadilike. Unaona hata uchumi wa kanisa la kwanza ulibadilika. Mpaka umaskini ukaondoka kanisani. Hivi upepo unawakilisha nini? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anapojidhihirisha kama upepo, upepo unawakilisha kurejesha uhai uliopotea. Restoration of the life. Kurejesha uhai uliopotea. Wakati nilipokuwa nikifundisha nguzo ya tatu, kuzaliwa mara ya pili, niliwaeleza kuzaliwa mara ya pili kuna maana ya kuumbwa upya, kuumbwa upya. Na anayefanya kazi ya uumbaji mpya sasa ni Roho Mtakatifu. Wale wote waliomkubali Yesu Kristo wanaumbwa upya ili wapate sifa ya kuingia katika nchi mpya, kwa sababu nchi ya sasa itaondoshwa, kisha kutakuwa na nchi mpya ambapo watakaa watu walioumbwa upya. Sema amen, haleluya. Sasa kama yule Adamu wa kwanza aliumbwa kwa pumzi akawa nafsi hai, hali kadhalika Roho Mtakatifu anakuja kama upepo ili kututia uhai na uzima mpya, ili tuwe viumbe vipya. Na ndio maana Yesu akasema mtu asipozaliwa kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo manake Roho Mtakatifu anaposhuka kama upepo kwenye maisha yako, anakuja kukupa uhai, anakuja kukuumba upya kwa pumzi ya uhai. Lile neno upepo kwa Kiebrania linaitwa rua, kwa maana ya roho. Kwa hiyo hakuja tu kama picha, maana alikuja kuwatia wakina Petro na wenzake uhai ili wawe viumbe vipya. Na Yesu anasema mtakuwa hai kwa kuwa mimi ni hai. Jambo la pili, upepo unawakilisha uwezo wa nguvu ya kusimamisha imara katika imani. Yaani Roho Mtakatifu anapokuja kama upepo, ule upepo unawakilisha kuvika uwezo na nguvu za kusimama imara katika imani. Uwezo na nguvu za kusimama imara katika imani. Jamani, kama kuna kazi kubwa huku duniani ni kazi ya kutetea na kulinda imani. Hebu sema ninayo kazi. Punga mkono hivi, sema ninayo kazi ya kutetea na kulinda imani. Kwa sababu imani isipolindwa inaweza kuharibiwa na shetani. Na ndio maana unatakiwa ilinde imani yako. Tetea imani yako. Na huwezi kuitetea imani kama hujajaa Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa 10.
Ezekiel 37 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mstari wa 10, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, Wakaishi wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Emsema wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Yaani kwenye haya maisha ya wokovu, simama kwa miguu yako. Nakwambia simama kwa miguu yako. Ukitegemea miguu ya jirani ikikatwa, ujue umeisha. Wala usitegemee miguu ya mzazi wako, tegemea miguu yako mwenyewe. Mwambie Bwana, nipe miguu ya kusimamia kwenye imani. Na miguu hiyo utaipata ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Mimi nimeishi hapa, sijawahi kutegemeaga mguu wa mtu hata siku hii. Na ndio maana katika kipindi changu kuna watu wengi marafiki zangu walianguka, mimi nilibaki. Sikuangalia mtu. Nilijua nimeokoka kwa kusudi la Mungu. Mimi mwenyewe binafsi siwezi kufuata mikumbo na kufuata mikia ya watu. Mwambie mwenzako acha kufuata mikia ya watu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Usimame mwenyewe. Haleluya. Biblia inasema hao watu walikuwa ni watu ambao ni mifupa isiyo na thamani, isiyo na uhai. Bwana akamwambia Ezekiel, tabiri, agiza upepo uwaingie hao waliouawa. Upepo ukawashukia, ukawaingia, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa. Bwana akawategemea kuvipiga vita vya ufalme wa mbinguni. Aya. Piga kelele, sema amen, haleluya. Unatamani miguu? Emfanya kitendo cha imani, simama, emsema na simama kwa miguu ya imani. Kuna wengine wenyewe wanataka wakae zao tu. Sasa tunarudia mtukae tena au tusimame kwa miguu ya imani. Nasema wakasimama kwa miguu yao. Huku kwenye maisha ya kwenda mbinguni ukitegemea miguu ya Onesimo utapotea. Kwa sababu kuna siku Onesimo anaweza akafanya jambo la kukwaza akakurudisha nyuma. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Mimi nishai kukaga na kijana kipindi napita kwenye shida. Nimekaa na kijana ambaye nimefukuzwa, nimeshindwa kulipa kodi ya nyumba. Nikamwomba nikae kwake, akanifanyia vioja vibaya ambavyo havistahili mtu wa Mungu kumfanyia mwenzake. Akanichukia. Usiku nimekuja kanisani kuomba, akatupa vitu vyangu nje vyote. Godoro, begi la nguo, viatu, jiko, sijui nini, waizi wakabeba. Lakini kwa sababu nilikuwa nimesimama, sijaja hata kushtaki kwa mchungaji. Nikasema hiki ni kipimo changu ili ijulikane nimesimamia miguu ya nani. Aya. Leo hii mtu anaanguka kwenye zinaa, kwenye dhambi yake, anasema kama fulani kaanguka, mimi ni nani? Na wewe unaanguka. Huna miguu. Emsema napokea miguu leo ya kusimama mwenyewe. Tena ile issue ilikuja kujulikana kwa sababu walipo kwenye begi walikuta picha zangu nyingi, wale waizi wakazitupa. Wakazitupa pale kwenye mitaa kwa Mzee Mlai. Kwa hiyo Mzee Mlai ndo aliokota zile picha, akani mmeibiwa? Nikamwambia hapana. Njoo. Sasa katika kuelezea nikaona sasa maana imetokea misunderstanding, Mzee Mlai akawaitisha kikao pale na nini, nikamwambia sikilizeni. Mimi ni mtu wa Mungu, ili kuonyesha kwamba mimi huyu Bwana nimemsamehe kwa moyo wote, hata nilipa hata senti. Na ili kuonyesha kwamba nimemsamehe, mimi sitaondoka hapa kwake wakati tumegombana kiasi hichi. Nitasubiri wakati wa amani. Manju yuko hapa? Emmanuel Manju. Manju ni shahidi. Manju aliniambia toka huko njoo ukae kwangu. Nikamwambia Manju, sitakuja kukaa kwako wakati huu. Limetokea tukio kama hili, haitaonekana nimemsamehe. Wacha nisubiri wakati wa amani. Nitaondoka na itajulikana kwamba nina Mungu aliye hai. Haleluya. Unakwazika kwazika kijinga. Mungu hana sehemu ya mbingu ya watu aina hiyo. Mbingu ni ya watu waliosimama kwa miguu yao wenyewe. Piga kelele, sema amen, haleluya. Na ndio maana nikasema wakati mwingine unazokuwa unaishi kwa huruma za wapendwa, sio huruma ya Mungu. Kwa sababu Manju pale alinihurumia kweli. Akasema njoo ukae kwangu. Utakula hapa, utalala hapa bila. Nikamwambia sio wakati huu. Hili jambo halifai kufanyika wakati huu.
Ndio nilikuwa nazungumza, unayajua majira na nyakati ulizonazo? Nasema nikatabiri, upepo ukawaingia, wakasimama kwa miguu yao. Jeshi kubwa, wacha nguvu ya Roho Mtakatifu ikushukie kama upepo, usimame kwa miguu yako mwenyewe. Nasema usimame kwa miguu yako mwenyewe. Punga mkono, simama kwa miguu yako mwenyewe. Simama juu kwa miguu yako mwenyewe. Haleluya. Kanisa la Sinodi pamoja na mimi tusimame kwa miguu yetu wenyewe. Wacha imani ziinuke, tutasimama kwa miguu yetu. Zije chumvi, tutasimama kwa miguu yetu. Zije udongo, tutasimama kwa miguu yetu. Zije imani za kushusha moto, bado tutasimama kwa miguu yetu. Piga kelele, sema nasimama kwa miguu ya Roho Mtakatifu. Ngoja turekebishe hiyo sentensi vizuri. Sema kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitasimama kwa miguu yangu mwenyewe, sitamtegemea jirani. Ukisikia mtu anaacha kanisa eti kasemwa, elewa huyo hana miguu. Aliishi kwa kutegemea miguu ya yule aliyemsema. Huko hapo. Nahama hii kanisa nini? Nimesemwa sana. Kwani unahamia mbinguni? Muulize mwenzako, wanahamia mbinguni? Kusemwa ni moja ya mambo yanayokufanya uimarishwe na ujulikane kama ni mtakatifu uliyekamilika. Zamani tulikuwa tunaimbaga nyimbo, Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kusema, lakini yeye aliposemwa alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kupiga, lakini yeye alipopigwa alinyamaza. Watu wamesahau mambo haya, ndio ilitufanya tuwe na wokovu imara. Sasa hii watu nyepe nyepe sana. Sasa tuna watu nyepe nyepe, wamelegea legea tu. Videkezi dekezi vya wokovu. Mungu hana haja na watu wa aina hiyo. Eti nimesema. Wewe soma maandiko vizuri. Kuna wakati Yesu mwenyewe anakwazaga. Sasa ukishakwazwa na Yesu unaenda wapi? Anakwaza. Ndio maana Biblia inasema yeye ni jiwe linalokwaza. Jiwe linalokwaza. Ukifanya vibaya ukaanguka juu yake unavunjika vipande vipande. Alafu bahati mbaya likakuangukia linakusaga. Kuna wakati wanafunzi walikwazwa na Yesu. Alafu Yesu akamwambia, hilo neno limewakwaza. Je, itakuwaje mtakapomwona mwana wa Adamu anarudi katika enzi yake? Mtafanyaje? Na nimewakwaza. Baadaye Petro alikuwa na ufahamu sana, akasema Bwana, sasa tutaenda wapi? Tukae tu hapa. Piga kasema nasimama kwa miguu. Haleluya! Na hii ndiyo sababu ni lazima tumtake sana Roho wa Yesu atusimamishe. Sema amen. Alafu acha roho ya mashtaka shtaka. Unapenda kushtaki shtaki wenzako. Wewe sio ibilisi. Hiyo ni kazi ya shetani kushtaki. Acha. Kwa sababu kuna watu mnaua watu kwa mashtaka shtaka ya kimbea. Mimi kama mtu nimemwona ana shida namalizana naye mwenyewe.
Labda nikiona ananishinda nguvu naweza nikaita labda mwenyekiti wa vijana, njoo tumsaidie huyu ndugu hapa. Hii sio kwenda tena unashtaki kwa wrong motive, kwa nia ovu ya chuki. Sema amen, haleluya. Simama kwa miguu yako mwenyewe, acha kumwangalia mtu. Mimi wakati naokoka, wakati nawaza niende kusali wapi, kuna kijana alinileta. Tena alikuwa ananipa sifa kemkem hilo kanisa. Nikaja kweli Jumatano. Nikasema ngoja kwanza nikaangalie. Nikakuta hapo nikamkuta mzee wa kanisa anahubiri. Alikuwa anahubiri habari za siku za mwisho, Yesu anarudi. Hivi hapo ulipo sasa Yesu akirudi umekaa hapo kwenye kiti utaenda? Yaani mimi mwenyewe najiona na dhambi zote nyingi hizi siendi kabisa. Kwa mara ya kwanza nikajikuta nalia tu mwenyewe, Yesu nisamee. Baadaye nikasema hili kanisa ni zuri. Nitaku. Baada ya miezi miwili nikawa nimebatizwa. Yule kijana akawa amerudi nyuma, aliyenileta mimi. Akawa ameamua kuondoka na mwanamke. Aliposikia nilivyomueleza ameshabatizwa, akageuka kuwa shetani wangu. Akasema, umebatizwa tena? Ah, basi tayari hutakuwa unaamini hata kama kuna Mungu, maana umebatizwa mara ya pili. Si ulishabatizwa kwenye dini yako? Lakini nikasema kwani huyu ndo aliyenisababisha mimi kuokoka? Si niliamua mwenyewe. Mimi nilimuuliza tu, unafahamu kanisa lolote la watu waliokoka? Lakini sio yeye aliyenisababisha mimi nifanyeje? Kwa hiyo kama amerudi nyuma ni yeye mwenyewe. Nikaendelea. Kaa alafu sema nasimama kwa miguu yangu. Kaa kwanza, kaa kwanza. Yaani hapo tunafanya kitendo cha imani. Haya, kaa wote, kaa chini. Haya. 1, 2, 3, sema nasimama kwa miguu yangu. Sitamwangalia mtu. Biblia inasema mkimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yenu, msiyumbishwe. Ye. Piga kelele, sema Yesu, nishike mkono, usiniache. Daudi anasema wakianguka 1000 kulia, nitamwangalia Bwana. Wakianguka wengine kushoto, hata hapo nitatumaini, sitayumbishwa. Kuna dhambi zinaitwa dhambi za kuiga, alafu kuna dhambi za kushirikishwa. Unamchukia mchungaji kwa sababu umeshirikishwa uchungu na mtu mwenye roho yake mbaya ambayo shetani ameipanda ndani yake kupigana na mchungaji. Lazima usimame kwa miguu yako. Lazima usimame kwa miguu. Tukae. Roho Mtakatifu pia anatajwa kama moto. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3 hadi wa 4, unaona pale Roho Mtakatifu aliposhuka kuliwatokea ndimi za moto uliogawanyikana, alafu ukawakalia kila mmoja, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu anaonekana kama moto, anatajwa kama moto? Moto unawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, moto unawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu kumpa mtu wivu, kufanya wivu kwa ajili ya Bwana. Soma katika Yeremia 20:9.
Neno la Mungu linasema katika mstari wa 9, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwa kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Siwezi, yani huo moto ukiwepo ndani yako huwezi kujizuia. Mojawapo ya vitu tunavyomisi katika kanisa la siku za mwisho ni watu wenye wivu wa Mungu. Tunamisi vijana wenye wivu, tunamisi wamama wenye wivu, tunamisi mabinti wenye wivu. Roho Mtakatifu anaposhuka kama moto, anaachilia wivu wa Mungu ndani yako ambao hautatulia, hautanyamaza.
Nashangaza sana, mtu anaweza kukaa meza moja na mpagani anakunywa bia, yeye anakunywa soda. Kuna watu mpo hapa, majirani zenu hawajui kama mmeokoka. Hawajui. Wivu wa Mungu haupo ndani yako. Wangapi wanatamani wawe na wivu kwa ajili ya Bwana? Pokea wivu wa Bwana kwa jina la Yesu. Ujaze Roho Mtakatifu, pewa wivu wa Bwana kwa jina la Yesu. Bwana akuinue kuwa mtu mwenye wivu. Sasa saa ingine unajua shetani anaweza akaja kuweka hata meza ya magonjwa kwenye mwili wako. Umetulia tu, huna wivu. Kazi yako ni kutembea na mafaili tu kwa madaktari. Naingia chumba na mangapi? Bwana akupe wivu kukimbiza aina zote za magonjwa ndani yako. Haleluya! Wewe wivu. Cheza na kitu inaitwa nini? Wivu. Huo wivu unakula. Ndio maana anaitwa yeye ni Mungu alaye, ni moto ulao. Huo moto ukiwa ndani yako utakula pepo, utakula mashetani, utakula magonjwa, utapiga waganga wa kienyeji. Hakutakuwa na jiwe litakalosimama mbele yako. Biblia inasema, u nani wewe ewe mlima mrefu? Mbele ya mtumishi wangu Zerubabeli utakuwa tambarare. Pokea wivu wa Bwana kwa jina la Yesu, ili kila kilima mbele yako kiwe tambarare. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Sasa hii tuna walokole wastaarabu. Biblia inasema mkiona ulimwengu unawapenda lazima mjiulize maswali. Kwa sababu kwa kawaida ulimwengu hauwezi kuwapenda ninyi, kwa sababu ninyi si wa ulimwengu huu. Mkiona unapatana sana na watu wa ulimwengu, elewa umeanza kufanana nao. Watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Msema, Bwana, nipe wivu wako, wivu wa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana, nipe wivu wako. Piga kelele, sema nataka wivu. Haleluya! Wivu wa Mungu utakusaidia usichukuliwe na upepo wa kila aina. Usicheze na wivu. Ukisimama mahali ni kama radi, lazima umeme wa TANESCO uzime. Piga kelele, sema amen, haleluya. Ni kama radi ikipiga hivi, umeme wa TANESCO unafanyaje? Unasema ndio mzee. Wanaotaka wivu wa Bwana waruke juu waseme amen, amen. Sema amen, haleluya. Popote unapokanyaga wewe mtu wa Mungu, umewekwa pale kama mtawala, umewekwa pale kama mmiliki. Kila goti lazima lipigwe, kila ulimi lazima ukiri, kwa kuwa aliye ndani yako ni mkuu kuliko walio duniani. Sema amen. Wivu. Sema wivu. Acha kuona wivu mwenzako amenunua nguo mpya, huo ni wivu wa kishamba. Mwenzako amenunua gari, unaona wivu, wivu wa kijinga. Huo ni wivu wa tabia ya kibinadamu na shetani. Walevi wanakufa dhambini, usione wivu kwani wanafia kule. Unakuja kuona wivu mtu amenunua tu ka IST. Msema nataka wivu wa Bwana. Na Roho Mtakatifu pia anatajwa kama maji, anatajwa kama mvua ya vuli. Na uzuri ni kwamba ndani yako kuna kila aina ya mbegu ya baraka ndani yako, kila aina ya mbegu ya baraka. Na kama unavyoona humu kwenye ardhi, kwenye mashamba, kipindi kama hichi hapa cha kiangazi, unaweza ukasema haya mashamba Hayana mbegu yoyote chini. Sawa eh? Lakini mvua ikinyesha, baada ya siku 5 unaanza kuona mbegu zinachipuka. Sawa eh? Mbegu zinafanya nini? Zinachipuka. Unaweza ukawa katika hali hiyo ukasema mimi ni mtu ambaye sina baraka. Hapana, ni kwa sababu mvua haijanyesha kwenye maisha yako. Kwa sababu kwenye maisha yako kuna kila aina ya mbegu ya baraka. Mbegu inahitaji mvua, sawa? Halafu mvua ile inavyozidi kuendelea, utashangaa kuna mbegu zingine zinaendelea kuota tena na tena na tena na tena. Siku moja Mungu alinifundisha kitu hichi. Pale kwangu kuna kiwanja nimepakana nacho, huwa wanalima mahindi. Watu wa mbegu wanalimaga mahindi pale. Sasa mwaka jana hawakulima. Mvua zikanyesha pa, majani yakaota sana. Baadaye walipotaka kupanda wakasema hapana, tusilime tu tukafikia haya majani yatatusumbua, tuyapige sumu kwanza. Tuyapige sumu kwanza. Wakapiga sumu ya kuua magugu. Yale magugu yakaungua kabisa, yakawa brown yote. Yakaungua kabisa, ukipiga kibiriti yanawaka yote, maanake ukawa hakuna uhai tena pale. Wakatifua na trekta. Pakawa ni vumbi tupu, hakuna dalili ya jani hata. Moyoni mwangu nikasema huyu ameyaweza magugu, ameweza kabisa, ameua mbegu za majani zo. Wakapanda mahindi, mvua ziliponyesha majani yakaota tena. Baadaye mahindi yalipofika saizi ya kupalilia, wakapalilia, jua likawaka, yale majani yakafa yote. Nikasema amefanikiwa kuyaua yote. Mvua ikaendelea kunyesha, yakaota tena. Kumbe Roho Mtakatifu akaniambia ndivyo nilivyo mimi kwenye maisha ya watakatifu wangu, nimeweka aina nyingi sana za mbegu. Kuna mbegu zingine zinaota haraka kwa mvua ndogo. Kuna zingine huwa zinaota baadaye baada ya mvua nyingi sana kunyesha. Sasa kuna wengine mpo hapa mtazifikia baraka zenu baada ya kuwa na viwango vikubwa sana vya nguvu za Roho Mtakatifu. Kadiri nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoongezeka juu yako, ndivyo zile mbegu zilizosalia kwenye maisha yako zinatoka. Vipawa vinaibuka, vinaibuka. Leo Bwana akunyeshee kama mvua ya vuli, ashuke. Kwa hiyo ndio sababu upaswi kurizika na kiwango cha Roho Mtakatifu cha juzi. Kwa sababu kama mvua ingekuwa inanyesha moja, zingeota zile mbegu ambazo zinaota kwa haraka. Kuna mbegu kama ya mbuyu, mbegu kama ya inahitaji maji mengi. Kwa sababu ni ngumu sana. Ndani yako, mwambie mwenzako, ndani yako kuna mbegu za kila aina za baraka. Nyingine zinaota kwa mvua chache, zingine zinahitaji mvua za kutosha. Kwa hiyo tamani viwango vikubwa sana vya nguvu za Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, nishukie kama mvua ya vuli. Hivi nani ameelewa huo ufunuo? Umeelewa vizuri? Kwamba unahitaji wingi wa mvua. Na mvua ni nini? Uwepo wa Roho Mtakatifu. Kuna vitu saizi unaweza kuwa unaona kama huvijui. Siku viwango vya Roho Mtakatifu vitakapoongezeka ndani yako, utaanza kugundua kumbe vitu nilikuwa navyo. Kuna baraka zimekuzunguka pale unapopaona hapaeleweki. Siku mvua ikinyesha utashangaa kuna vitu vinatokea. Wacha mvua itunyeshe leo. Haleluya. Wacha mvua itunyeshe leo. Njia ya kwanza, Roho Mtakatifu huwashukia watu wanapoomba. Wanapoomba. Kwa mfano, huu mwezi ni mwezi wa maombi. Ni haki yetu kabisa sawasawa na neno la Mungu tushukiwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Watu wanapoomba. Kwa hiyo manake popote mtu anapojiengage kwenye maombi kwa dhati, Roho Mtakatifu anashuka juu yake. Matendo ya Mitume 4:31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hiyo ni aina ya kwanza. Tunapoomba Lazima tutegemee uwepo wa Roho Mtakatifu kushuka hapo. Wangapi wanategemea uwepo wa Roho Mtakatifu? Kwa hiyo sasa unawajibika kuomba, unawajibika kuomba, unawajibika kuomba. Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa mtu ambaye amekaa kama bubu kanisani. Hata kama hujui kuomba, wewe sema neno moja tu: Yesu nijaze, Yesu nijaze, Yesu nijaze, Yesu nijaze. Kwa hiyo unapolisikia neno kama hili, hili neno limejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani hivi ninavyozungumza 75% umejaa Roho. Tutakapoingia kwenye maombi ni udhihirisho tu kwamba tayari alikuwepo hapo. Kama unaamini hayo piga kelele, sema amen, haleluya. Sehemu ya tatu, eneo la tatu ambalo Roho Mtakatifu anashuka. Roho Mtakatifu anaweza kuwashukia watu wanapoombewa na kuwekewa mikono ya watumishi wa Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19:6 anasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Sasa ngoja nizungumze mambo machache hapa, mambo ya kufanya ili ujazwe. Sasa hatua za kuchukua ili uweze kukutana na Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza, jitakase na jiweke tayari kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Jiweke tayari, jitakase na kujiweka tayari kujazwa na kutembea na wimbi la nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka 19:10 hadi 11. Hem, tusome tu hapo kwa umuhimu wa hili andiko. Kutoka 19, soma mstari wa 10 na wa 11.
Sema mstari wa 10. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa uwatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote.
Unaona eh? Kwa hiyo hawa watu walibidi wajiandae. Ninaamini kwamba wewe mwenyewe utakuwa umejiandaa, lakini baadaye tutakuwa na muda wa kujitakasa mbele za Bwana. Jambo la pili, unapaswa kuwa na shauku, kiu ya kujazwa. Lazima uwe na shauku. Mungu anaangalia watu wenye shauku. Hataki watu waliojikinai, watu ambao wanafikiri wamefika, watu ambao wanafikiri wanajitosheleza, watu ambao wanafikiri wanaweza, wanajua. Mungu hana shida na watu kama hao. Ana shida na watu waliojishusha, ambao wanasema siwezi bila wewe, mimi si kitu bila wewe, wewe ni nguvu zangu, wewe ni uwezo wangu, wewe ni wokovu wangu, wewe ni pembe yangu, wewe ni nuru ya wokovu wangu na ngome ya uzima wangu, bila wewe siwezi, wewe ni kiongozi wangu. Unaona eh? Yohana 7:37, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Jambo la tatu, uwe na imani kwa Mungu awapae watu Roho Mtakatifu. Marko 11:22 anasema, Yesu akajibu akamwambia muamini Mungu. Hebu mwambie mwenzako muamini Mungu. Mwambie kwa sauti, muamini Mungu. Lakini vile vile omba. Sasa unapaswa kuomba kwa bidii. Jambo la nne, omba kwa bidii. Pray earnestly, kwa juhudi. Pingana na upinzani huo ambao unasimama mbele yako. Ukifanikiwa tu kumiti na Roho Mtakatifu, utaona ni kama umetoboa mwamba wenye chemchemi kubwa. Utaona ni kama maji yanafumuka. Hutasikia tena kuchoka kuomba. Sema amen. Wangapi wanatamani kukutana na kijito cha maji ya Roho Mtakatifu wabubujike? Kwa hiyo omba kwa bidii. Yakobo 5:16. Omba kwa bidii. Jambo la tano, jiachie kwa Bwana kwa moyo wako wote.
Jitenge na mawazo yanayokurudisha rudisha mwilini. Jiachie kwa Bwana kwa moyo wako wote. Omba kwa kupanua kinywa chako kwa nguvu. Zaburi ya 81 mstari wa 10. Biblia inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Namba 6, jambo la 6, usiruhusu mashaka. Usiruhusu nini? Mashaka. Pingana na kila mashaka yanayokuja kwako kwamba wewe huwezi kustahili kujazwa Roho Mtakatifu. Tutapiga magoti baada ya muda mfupi ujao, tutamwomba Mungu atustahilishe. Sema amen, haleluya. Ehe. Sasa haya ni matokeo, nguvu ya Roho Mtakatifu ikishakuja juu yako, haya ni matokeo ya kujazwa hiyo nguvu. Haya ni matokeo yake. Matokeo ya kwanza kabisa, utaanza kunena kwa lugha sio ile uliyoizoea. Roho Mtakatifu ana lugha mpya kila itwapo leo. Utaanza kunena kwa lugha ambayo hauilazimishi kwa akili zako. Sawa, eh? Unajua kuna ile lugha una force kunena. Eh? Una force kwa kutumia akili yako. Lakini akishuka mwenyewe utanena bila kuforce, bila kulazimisha, bila kuforce. Sema leo nataka ninene bila kulazimisha. Rudia kwa sauti, nataka kunena bila kulazimisha. Sema nataka ninene bila kulazimisha. Kuna zile tulizozizoea zile tunaziforce. Eh? Lakini akishuka unaona kabisa hapa sio mimi hapa. Hapa sio mimi. Hapa kweli mpaka nywele zako, mpaka nywele zitajua hapa sio mimi. Wangapi wanatamani waseme kweli leo nimekutana na Roho Mtakatifu? Kwa hiyo matokeo ya kwanza utanena kwa lugha. Tokeo la pili utabadilishwa kuwa mtu mwingine, utakuwa wa tofauti. Samueli wa kwanza 10:6. Jambo lingine, akikushukia kwa viwango hivi tunavyovizungumza hapa, mara moja utagundua Roho Mtakatifu amekuja juu yako ili amtukuze Yesu ndani yako. Ukiona Roho Mtakatifu ameshuka mahali, alafu mtu anaanza kusema baba, kumbuka jana nilivyopigwa na mme wangu, ujue huyo sio Roho Mtakatifu. Ujue huyo sio nani? Hizo ni shida. Yaani ishara muhimu sana kujua umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, utasikia kumwazimisha Yesu sana. Sasa kwa nini utagundua kwamba Roho Mtakatifu anamtukuza Yesu ndani yako? Kwa sababu atakachofanya ni kukufungua macho. Pa! Alafu unaanza kuona uzuri wa Yesu. Kitendo cha kuona uzuri wa Yesu, utasahau shida zako. Utaanza kusema ule uzuri wake. Ndio maana Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa nani? Kwa Bwana, nikae nyumbani mwake, niutazame uzuri wake. Yaani ukifanikiwa kufunguliwa macho ukautazama uzuri wake, hautaanza kuzungumza porojo. Kwa sababu mojawapo ya mission ya Roho Mtakatifu duniani ni kumtukuza Yesu. Na mission ya Yesu duniani ni kumtukuza Baba. Na ndio maana Yesu alipokuwa anamaliza kazi alimwambia Baba, Baba, saa imefika umtukuze nani? Mwanao. Kwa hiyo Mungu akamtuma nani? Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu kwenye mioyo yenu. Na ndio maana ukimkuta nabii anajitukuza sana, anatukuza maji, anatukuza nini, huyo sio nabii wa Bwana wala hatumiwi na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndani ya nabii ni kumtukuza Yesu na kuwaelekeza waamini wamtazame nani? Yesu. Wangapi wako tayari kujaa hiyo nguvu? Jambo lingine ambalo utagundua kwamba baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu kushuka juu yako, utagundua pia Roho Mtakatifu amekuja kukusaidia Kumuona Yesu zaidi, kumuona Yesu kwa uwazi zaidi, kumuelewa vizuri. Alafu pia atakusaidia kumuelewa Yesu. Alafu vile vile utagundua umepokea mwitikio usiosita kwa habari ya Yesu Kristo. Atakusaidia kuitikia mafundisho na maelekezo ya Yesu Kristo kwa utii wa hali ya juu. Alafu jambo la mwisho kabisa, utagundua Roho Mtakatifu ameachilia pendo la kumpenda Yesu lisilokuwa la kawaida. Ndio maana unasikia Biblia inasema pendo la Kristo limekwisha kumiminwa. Maanake anakuja analimimina ndani yako. Kwa hiyo moja kwa moja utaanza kusikia kumpenda Yesu. Unajua hatujafika viwango vya kumpenda Yesu. Acha Roho Mtakatifu ashuke, tutampenda Yesu. Wangapi wako tayari kumpenda Yesu? Kwa jambo la kwanza tumesema lazima tujiandae, tujitakase. Bwana atusafishe, atusamee, aturidhie, atustahilishe. Na anaposhuka asituangalie sisi, aiangalie damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu anapotuangalia sisi, anatuangalia sisi ndani ya damu ya Yesu. Haoni makosa yetu. Nani yuko tayari kukutana na nguvu za Roho Mtakatifu sasa?